Yeah, mambo vipi ndugu zangu, ni hope nyote mzima afya na mimi ni mzima kama mlivyokuwa nyinyi. Leo nilikuwa naombeni kushare na nyinyi kitu kimoja. Hii hadithi niliweza kukaa nayo muda mrefu sana. Leo naomba niwape story fupi, story ambayo inaweza ikawa funzo kwenu na inaweza ikawa funzo kwa wale wote watafutaji, wale wote vijana ambao wanahitaji kupata mafanikio ama ambao wako katika maisha ya utafutaji kufikia mafanikio. Guys, tamaa mbaya. Trust me nakwambia tamaa mbaya. Hii kitu ambayo nakwenda kuwasimulia itaenda kuwapa funzo wale vijana ambao wanahisi kwamba uhandsome boy ndio kila kitu. Lakini pia itaenda kuwapa funzo wale vijana ambao wanaishi wakidhani kwamba kila mtu anakutakia mema kwako. Kazi yangu watu wengi wanaijua, kazi ambayo nafanya wanaifahamu. Na nakumbuka kuna siku nilipokea simu kutoka kwa mshikaji wangu ambaye naye huwa tunahusika katika masuala mazima ya tasnia haya. Of course ile simu kwangu ilikuwa ni nzuri kwa sababu ndio kipindi pekee ambacho nilikuwa naona kila kitu kinanyooka. Ndio kipindi pekee ambacho nikawa nasema hapa ndio muda wa kukaza kamba ili mradi maisha mengine yaende. Sijui tunafahamiana vizuri. Kipindi kile kulikuwa kuna filamu tulikuwa tumetoa, na ile filamu ilikuwa inaenda viral kweli, watu walikuwa wameipenda sana. Yaani kama hivi ukienda ukiposti kwenye YouTube unakuta ndani ya dakika kadhaa kupata K100, K300 ni kitu cha kawaida kutokana na ile story jinsi ilivyokuwa imependwa. Basi sasa ni tulikuwa tume amini tulikuwa tuna tabia kila siku jioni tulikuwa tunapenda sana kuingia live kama hivi, tunakaa tunaongea na mashabiki wa nchi mbalimbali, na wao walikuwa wamependa the way maudhui yetu jinsi yalivyo. Sometimes unakuta mtu anakutumia hela tu kwa kama zawadi ama congratulations kwa kile ambacho mtu unafanya. Umeona? Na sisi tukawa tumeingiwa na moyo wa kufanya kazi kwa sababu ya kile ambacho tunapata. Unajua kazi jinsi ilivyo. Endapo utakuwa na kitu ambacho kinakupa motivation katika kufanya, basi na wewe moyo wako unakuwa unafunguka. Basi nakumbuka siku moja tulikuwa tumeingia live. Katika kuingia live tunafanya kama zile game challenge zile, watu walikuwa wengi wamepanda na kwa watu walikuwa kama K ngapi? Walikuwa kama K3 hivi. Umeona watu wamekaa wanatuangalia the way tunavyofanya zile games. Basi fanya game pale.